Unajua, tunataka tuangalie upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unafananishwa na kitu ambacho, unajua, mimi ninapozungumza hili neno upendo huwa linanichanganya sana. Unajua linanichanganya wapi? Kwa sababu nimekuwa nikisearch, nikiangalia katika watu wengi, hata watumishi, neno hili la upendo limepotea. Na sasa ukumbuke Wakorintho nasema kwamba tunapoweza kufanya vitu vyote kama hatuna upendo ni nini? Ni bure. Yaani hapa ni bure. Toa pepo, ombea wagonjwa, wape maji wapone, lakini kama huna upendo ni nini? Ni bure. Sasa anazungumzia kwamba hakuna mtu ambaye aliye na uwezo wa kumtoa mwanaye kama sio Mungu ambaye aliyemtoa Yesu Kristo ili sisi kutufanya sisi na Mungu tuwe kipatanisho. Nilizungumzia kwenye semina upatanisho, si ndio? Nani alikuwepo naye? Kumbuka upatanisho maana yake nini? Aliyekuwepo. Naomba niwe nafundisha watu mnaoelewana, tunaoelewana, kwa sababu hata hivi haitanisaidia kitu. Upatanisho ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio. Sawa, usijibu maana naona kumbe wote hawakuwepo. Lakini nimezungumzia pia neno la Mungu. Unajua haya maswali huko mitaani utakutana nayo. Usije kusema mchungaji hajasema. Nilishasema. Ila sema wewe ni mvivu hata wa kusikia. Na kanisa letu hata mambo mengine nimekwisha kuanza kuyasikia kuhusu upendo, kuhusu mambo ya upendo. Unajua kuna watu ambao wako humu kanisani ambao hawana upendo, lakini wao wanahitaji kupendwa. Sijui nikizungumza hivi naeleweka vizuri. Sijui nitakuwa nimekutukana. Na ndio maana sipendagi kuhubiri ujue. Sikilizeni, mimi kuna mtu amenipigia, nimetoka Kigoma juzi shuleni, ananiambia unajua kanisa hilo hamna upendo. Nikamuuliza, vigezo vyako ni vipi kuzungumza kanisa letu halina upendo? Akanijibu hivi, kwa nimeugua hawakuja kuniona. Sasa swali, wewe wanaougua unafika? Mchungaji hana kiroho. Sasa wewe hilo ni jibu kweli? Mbona wewe umeenda haraka? Maana nakumbuka Libya na uguaga huyu dada. Watu wamebunda, tutafikiri yani wanataka afe ndio wafurahi wapige kigeregere siku hiyo wako tutaokutana mbinguni. Maana hizo ndizo nyimbo tu ukishakufa. Nenda tutakutana tukizunguka. Tuzunguka zunguka wapi tena huko?
Bado nipo sana baba, mwisho.
Na wala mimi sijasema naondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno hili pendo likikufika, naomba hivi kwamba yani Mungu anavyozungumzia upatanisho ni kwamba ni hivi, hakuna mtu unayeweza kumpatanisha na mwingine kama hakuna ugomvi. Hivi mimi sijagombana na wewe, atokee huyu mama aje eti nataka niwapatanishe. Unataka kutupatanisha nini? Ukisikia kuna upatanisho, kuna shida, kuna watu wamegombana. Sasa ndipo anatafutwa nani apatanisho, na wanatafutwa wazee kwamba jamani hawa wana ugomvi hao, sasa ili tuwapatanishe. Mwingine anaweza katika ile hali ya ugomvi akajisikia kama anaumia sana, akaenda kwa wazee kama jamani, mimi jamani tumegombana na fulani, naomba mtupatanishe basi. Sasa sijui nitaanzia wapi. Si ndivyo inavyokuwa mama yangu? Sasa akishaanza hivyo anasema kumbe ni hilo unataka kupatanishwa, ngoja nitawatafuta wazee fulani na fulani, tutaenda tutapatanishwa. Yesu Kristo alipokufa pale msalabani amefanyika kipatanisho. Sikiliza, ni kipatanisho cha wewe na mimi ambao tumeokoka. Hata kama zilikuwepo hitilafu tofauti, kukwaruzana, ametupatanisha tu kwa njia ya upendo wake kwamba turudi kwa nani? Kwake Mungu. Yaani watu hawajanielewa.
Hawajanielewa. Sikilizeni ni hivi. Kama wewe umeokoka, kinachofanya tujue umeokoka ni kwamba wewe uwe umekubali pia kupatanishwa kwa damu ya Yesu na wapendwa wote wa Kristo, kila mmoja naye ilitia jina la Bwana, maana anaitwa ameokoka. Kwa hiyo wewe umepatanishwa na yeye kwa njia ya kumwamini nani? Yesu. Kwa damu ya Yesu tumepatanishwa sisi wote ni watoto wa nani? Mungu. Huu ndio upendo aliotuletea Mungu. Huu ndio upendo aliotuletea Mungu. Na sikilizeni niwaambie, tunaweza tukafanya mambo yote, lakini bila kuonyesha upendo, basi bado ni nini? Ni bure. Na hakuna vitu